Na mtazamaji wa Stein TV, karibu sana katika siku nyingine tena, niko na msanii kwa ajili ya kuweza kupiga naye story kuhusiana na aina ya mziki wake ambao anaofanya. Lakini pia tutaenda kitofauti katika siku ya leo. Tumezoea wasanii ambao wanaingia studio, lakini pia huyu amebusy sana katika upande wa karaoke ambapo ndo sehemu ambayo tutazungumzia. Mimi naitwa J Brand, karibu sana. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh tu.
Bana, karibu kufika Stein TV katika siku ya leo.
Asante, shakaribia tena.
Bana, Mabrich mwenyewe kwanza. Kwanza bana, imekuwa kama Zalim mwanangu.
Ah, mwanangu ndo kama hivyo yawe yamekuwa sasa.
Unajua tumesubiri sana. Bana, Mabrich bwana, karibu tuweze kupiga story mbalimbali za mziki, story mbalimbali za mziki wetu wa Bukoba. Mabrich, umekuwa ni mtu wa tofauti sana kwa jinsi ambavyo una perform stage. Nimekushuhudia sana ukiperform. Labda tofauti uko wapi wewe pamoja na wasanii mbalimbali ambao wanaimba karaoke?
Ah, utofauti upo tu, utofauti ni mkubwa of course, mtu ni mtu kwa jinsi alivyokuwa amejijengea yeye kama yeye kufanya kitu fulani hivi na hivyo, mtu anafanya kutana na ndani ya uwezo wake. Lakini mimi sikutoka ni mtu wa kufanya, yani nataka nikifanya nafanya kweli.
Ndio.
Of course nina uzoefu na hiyo kazi, ilikuwa mwanzo ilikuwa ngumu lakini mpaka sasa hivi. So mpaka nifanye kinyonge sana no. Kwa hiyo naamua siku tu watu napokuwa nimeitwa sehemu inabidi nifanye kitu kizuri zaidi ndo nilichojijengea hicho.
Mabrich, kwa nini wasanii wengi mnakimbilia katika karaoke, sio kuingia studio? Ingali pia studio ushaingia sana na una ngoma zako. Kwa nini ukuendeleza mwenendo wa ngoma zako kuwa una perform zile, japo ni mara chache sana kwa perform? Sana sana mbebezi na karaoke. Kwa nini wasanii mnajikita huko? Kuna mikwanja nini mwanangu?
Ah, fuatilia wasanii wengi wanaofanya karaoke na ambao hawafanyi karaoke kuna tofauti mkubwa. Of course unapofanya karaoke unapata experience ambayo ni uzoefu tosha hicho kitu. Ni kimojawapo kama mazoezi. Kwa hiyo mimi karaoke ndio imenifunza, yani nimeanza kwenye makaraoke hivyo na hivyo mpaka nikawa ya mableach kama beach MG mableach mpaka sasa hivi ndo kama hivyo. Lakini kilichonitoa mimi mpaka nimefahamika kwenye watu hivyo na hivyo ni kwa sababu ya karaoke. Kwa hiyo mimi karaoke ndio kama vile imenitoa. Nikatoka hapo nikapata uzoefu nikaamua nianze tena kufanya kazi na nimefanya kazi kweli na zinaenda fresh na kazi zinakuwa zina quality ya kutosha. Ndio tofauti huo.
Bana Mabrich, labda ni sehemu gani ambayo uliwahi kupanda kuna wasanii wa karaoke wenzako ambao ni wakali ukasema mwanangu hapa kama nikitoboa na unaoa kuna price ya nyimbo. Unakuta huo kashtukizwa ka perform ngoma zako ambazo unazo wewe. Labda hii ishawahi kukutokea katika upambanaji wako wa nyimbo za karaoke?
Yeah, hizo zipo babu. Hiyo ipo babu. Yaani unakutana na wasanii wenzako hivyo na hivyo pesti zinagongana. Lakini of course ndio maana sisi wa karaoke mtu unapokuwa umeenda kufanya kazi hata kama una wenzako inabidi ujipange pia. So mtu eti mara uende na nyimbo fulani, sio nitaenda na nitaimba nyimbo tatu, sio nyimbo ngapi au yani unabidi tayari wewe ushajiandaa kabisa kwamba kitu chochote ambacho utakutana nacho uweze kukabiliana nacho. Kwa hiyo sometimes inapotokea mwenzako ameimba nyimbo ambazo ulikuwa unabidi uimbe, unaweza kubadilisha pia. Of course unakuwa umeshajipanga. Kwa hiyo swala tu la hivyo.
Bana, nyimbo yako, nyimbo ambayo imekutambulisha katika game, mimi ni kufahamu Mabrich na watu wengine wakufahamu, ni nyimbo ya Harmonize pamoja na Ibra Dharau. Si ndio? Na ni ngoma ambayo ukipanda unaimba kwa hisia kubwa. Je, ni ngoma zote ama Ibra? Oh, tumeona kuna watu wakubwa ambao wamependa kazi hiyo.
Ah, yani kwa sababu nilianza kabla ya hata hiyo haijatoka.
Ndio, lakini sasa hiyo inaonekana imekupeleka mjini zaidi mwanangu.
Na of course ilikuwa ni nyimbo ya watu pendo. Kwa hiyo unapofika wakati wa kuanza kuperform lazima mwenyewe nakuwa na shauku, mwenyewe naipenda. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo tayari inanipa confidence ambayo nikiimba naamini kabisa kwamba hapa lazima niondoke na kijiji.
Si ndio?
Yeah.
Bana, kwa kumalizia na maswali kama manne ya mwisho, kwa ufupi, si ndio? Labda tuseme ni vitu gani ambavyo inabidi mvizingatie nyinyi kama wasanii wa karaoke, jinsi ya kucheza na akili za mashabiki wanaokusikiliza, na maana sio kila mtu anaweza kuimba, anaweza kupewa support.
Kitu ambacho inabidi ufanye, unajua siku zote upashi ukalili. Upashi ukalili kwamba nikifanya hivi watu watapenda hivi, no, inakuwa ni tofauti. Of course mtu unapofika sehemu ya kazi unaangalia pia na watu ambao wanakuwepo, ambao wamekutazama, unaangalia ni watu gani nitaenda nao vipi, niwapigie nyimbo gani, niwaimbie nyimbo gani, hivyo na hivyo. Yaani ni wewe tu kuwasoma watu unawasoma, kama sisi tunaokuwa tupo wazoefu kabisa, unajua kwamba hapa bwana kwamba nikipiga nyimbo fulani hivi hapa itaenda. Bwana nikisema bwana nipige nyimbo ya Kiingereza fresh hapa nitaondoka na kijiji. Nikisema nipige Kihaya hivyo. Kwa hiyo ni confidence ambayo mtu unakuwa nayo tu muda wote, ni Hivyo.
Mabrichi, yapo bado maswali matatu. Labda wanakupataje katika mitandao ya kijamii mashabiki zako wanaohitaji kumjua Mabrichi ni nani?
Wananipata kwa, of course, na baadhi platform ambazo unaweza kunipata. Kwa mfano kama tukienda kwenye YouTube unanipata MG Mabrichi, MG Mabrichi, MG afu natenga nini, unaandika MG Mabrichi. Kote ndo unapatikana. Ukiingia Facebook hivyo hivyo MG Mabrichi, ukiingia TikTok hivyo na hivyo, kila sehemu yani unaponihitaji kunipata unanipata.
MG Mabrichi. Bana ni noma sana mwanangu.
Na hata Audiomack napatikana na nyimbo zangu tu zipo za kutosha tu.
Unapatikana. Maswali mawili ya mwisho. Stage gani kubwa ulipanda ukaona da, hii ilikuwa moto, ndio nimeperform lakini ilikuwa ni moto mwanangu. Vijana wameupiga mwingi maana karaoke najua jinsi mnavyokimbizana kaka.
Sikumbuki ilikuwa ni stage gani kwa sababu tunakutana na stage tofauti tofauti. Lakini mimi hakuna stage yoyote ambayo ishakunipa changamoto. Hakuna.
Okay. Labda ni stage gani ambayo ulipanda ukafurahi mwenyewe kutokana na mapokezi ya mashabiki?
Stage ambayo nilipanda watu wakanipokea ilikuwa ni Turning Point kipindi hicho, na hisi ndio ilikuwa imefunguliwa hivi. Na nilienda pale nilikuwa naogopa of course kwa sababu nilikuwa sijazoea kufanya kitu kama hicho kwenye watu wengi sana. Lakini nilishangaa, unajua niko ile mtu unafanya kitu lakini haujiamini yani. Basi alafu yani kuanzia kitu unachoenda kukifanya na watu ambao wanakutazama wewe kwamba yani kwanza itakuwaje kuwaje na hujawahi kufanya kitu kama yani hujawahi kukutana na umati wa watu wengi kama hivyo.
Kuanzia kwenye nini?
Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini nilishangaa watu walivyonipokea tofauti sana. Yani sio kama mwenyewe nilivyokuwa nafikiria. Mimi nilifikiria tu nafika pale sawa yani nitafanya, lakini bado kwa yani sina confidence, kwa bado najiogopa. Kwa hiyo ndo siku ndo sehemu ambayo ndo ilikuwa na watu wengi na wakanipokea, wakaniamini of course mpaka sasa hivi. Hivyo.
Kwa kumalizia, msanii gani wa karaoke namkubali Bukoba? Unasema bwana huyu noma.
Hajatokea.
Hajatokea. Ni Mabrichi mwenyewe atabaki kuwa Mabrichi.
Hajatokea. Of course wanafanya na mimi nafanya, lakini mimi nitaendelea kufanya zaidi.
Au sio?
Yeah.
Hujamtaja mtu. Twende kidogo hapo tumalizie kidogo karaoke. Natamani sana kuna nyimbo fulani bwana. Kuna nyimbo kama mbili hivi. Kuna nyimbo moja inaitwa Hawawezi ya Keituga. Hawataki, si ndio?
Hawataki.
Noma sana kaka, niliwahi kukushuhudia ulio kinoma hiyo. Sasa tupitishe hiyo afu hii brother lao ambayo kidogo ilikupa. Mwenyewe unaelewa yake na Harmonize, si ndio?
Sasa okay, ya Harmonize na Kaituga hawataki.
Tuanze Keituga afu tuje Ibra na Harmonize dharau.
Zala, okay, tuanze na Kaituga. Tuanze na Kaituga. Ya.
Tusawa.
Usijutie moyo wako juu ya mindo chaguo. Nakupenda na kujali, amini baby oh. Oh, naposikia mabaya mengi husemwa kwamba nakuchiti, sikupendi na wanawake wengi sana.
Sema.
Oh, sana. Oh, oh, ah, oh, oh,
Bana hicho kipande hivi mwanangu ukifanyia mazoezi muda gani? Unajua wale kuna nyimbo nyingine haziimbiki.
oh. Ni uzoefu kama hivyo nilivyosema kwamba ni kitu ambacho nakuwa na uzoefu nacho. Na afu ndo nyimbo, yani hiyo ndo nyimbo ya kwanza mimi kushika mic. Yani ni nyimbo ambayo mimi nimeenda sehemu kuomba mic, bwana mimi niimbe.
Sometimes wanazingua, usimpe mic yule.
Yes, ndio hivyo, lakini kufuatana na muonekano wangu watu walijua kabisa kwamba huyu mtu ana uzoefu, kumbe hata sina usikuwa na uzoefu. Of course nilivyokuwa najikalisha. Oh, naona
Sasa tuende ya mwisho tunamalizia kabisa. Dharau Ibra na Harmonize.
yeah.
Itafutie kipande, itafutie kipande.
Nitafutie kipande na nili Mungu alonipa kilema hawezi ninyima mwendo na sikupanga inibidi kulivua pendo. Maana mwanzo nilizani utabadilika, of course hakuna aliye kamili.
Sema. Say.
Masaa masiku miaka imekatika, nachukia kujiona nikilalamika. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani, mateso vitimwi purukushani. Kama unajiona kichwa shingo nani, bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani, mateso vitimwi purukushani.
Noma sana.
Kama unajiona kichwa shingo nani, na sipendi dharau.
Oh, noma sana mwanangu. Hello. Wow, noma mwanangu, noma sana.
Yeah.
Kaka, noma sana. So kila mtu anaweza kafanya hivyo, si ndio? Maana kuna kila Jaribu yake kipande cha Kituga siwezi.
Yeah, kila mtu
Tunamalizia, tumalizie kabisa, unamwambia unamwagaje shabiki anayekusikiliza, I mean anayekutazama sasa hivi kupitia Stein TV na kusikiliza?
Waendelee tu kusupport, waendelee kusupport kama hivyo, ingia YouTube hivyo na hivyo, search MG Mabichi, subscribe, like vyote hivyo na hivyo. Pia waisupport Stein TV, yeah, kama wanavyoona live.
Stein Media, Stein TV.
Stein Media, yeah.
Noma sana mwanangu, no.
Yeah, waendelee kusupport, lakini kwa namba ya simu ambayo mtu anaweza hata kunipigia kunipa kazi of course. Ni 06 86 95 38 15. Ninarudia tena 06 86 95 38 15. Hey, naitwa MG Mabichi.
Bana, noma sana. Naitwa MG Mabrichi, nimeweza kupiga naye story mwanangu. Ameweza kuelekeza vitu kadhaa, burudani ya kwenda ilikuwepo, kaweza kushusha vipande vya ngoma zake pendwa ambazo zimemtambulisha katika game. Sina budi kusema kwamba nimetamatisha hivyo. Bana, hii kumbuka ulikuwa unatazama Stein TV, mimi naitwa J Brand mbele ya kamera, lakini pia director ambaye nilikuwa naye mwanzo hadi mwisho wa mahojiano haya anaitwa Mami D, ndio. Bye bye.